Shalom, shalom mtazamaji pote ulipo unapoisikiza runinga yako na kuitazama runinga yako ya Pendo TV. Na kusalimu katika jina la Bwana Yesu nikisema ubarikiwe wewe ambaye una njaa na kiu kwa ajili ya neno la Mungu. Uinuliwe na uhimidiwe Mwokozi, wewe ambaye unatia kiu ndani ya wale ambao wanakutarajia, wale ambao wanakutamani, wewe ambaye ni neno, na neno ni taa, neno ni nyundo, neno ni uhai, neno ni uzima, neno ndiyo kielelezo na kile ambacho kinatuwezesha kukufikia wewe na kuachana na dhambi. Jina lako litukuzwe Mfalme, maana wewe pekee ndiye unayeweza kutusaidia katika udhaifu wetu na katika kukuona na kufika na kuishi na wewe milele. Ni neno lako Bwana litatutia nguvu ya kujua na kupambanua yanayostahili kutenda na yanayokupendeza. Ni neno lako Bwana litatuumbia imani na kuimarisha imani ambayo itatusaidia tuweze kushinda na tuweze kuingia palipo na nafasi. Ubarikiwe sana wewe ambaye una kiu na neno, uinuliwe na Mungu na upewe zaidi na kushiba zaidi, maana ni heri kushiba na neno kuliko kushiba na maneno. Ni heri kushiba neno kuliko kushiba chakula ambacho kinatoka na kinaenda. Ni heri kushiba na neno kuliko kushiba na yale ya ulimwengu. Mungu akubariki. Tunapoingia katika somo letu nambari ya 7, weka uovu mbali. Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Weka mbali uovu. Mtu wa Mungu, na dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Dhambi zitakutenga na uso wa Mungu. Dhambi ni chukizo. Unapokuwa na dhambi zinakutenga na zinakuweka mbali na Mungu. Mungu ni mtakatifu, naye huchukia dhambi, na wote wanaokuwa na dhambi hawatamuona wala hawataingia. Wakati Yesu alipovaa uovu wa mwanadamu ili kwa sababu ya ulimwengu uweze kukombolewa, au yule aaminie aweze kuokoka, kile kilichotokea, alijitenga, Mungu alijitenga na uso wake, na ndipo twamsikia Yesu akiita, Baba, Baba, mbona umeniacha? Eloi, Eloi, lama sabakitani. Hivyo uovu utakutenga na uso wa Mungu, na Mungu akijitenga nawe, kile utakachofikia ni kuangamia. Mungu akijitenga nawe utaangukia mabaya. Twampata Sauli akiambiwa, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Yawezekana siku itwayo leo Mungu anakuona mienendo yako, Mungu ameona matendo yako, Mungu amekupata pahali ulipo na yale ambayo unayafanya, na anauliza, mbona waniudhi? Nilikuumba kwa mfano wangu, nikakuumba kwa sura yangu, na tena basi ninakupenda na upendo wa mbingu, na ninataka uwe kama vile mimi nilivyo. Mungu ni mtakatifu. Akamwambia Musa, ambie wana wa Israeli wawe watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Utakatifu utakufanya umuone Mungu. Weka mbali uovu. Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Biblia inasema katika mlango wa 9 Matendo ya Mitume kuanzia mstari wa 3 kuendelea. Hata alipokuwa akisafiri, Ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda. Hilo ndilo neno la Mungu. Mungu mwenye rehema, Mungu ndiye mtakatifu, Mungu uwezaye kutubadilisha, na Mungu ambaye dhambi ni chukizo kwako. Naliinua jina lako e Bwana wa majeshi, maana umeona vyema utupe ufalme na ili tuingie. Baba, unatukumbusha kwamba wewe ni mtakatifu, na watakatifu ndio wataingia, na watakatifu ndio watarithi, na watakatifu ndio watakuona, na watakatifu ndio wataishi nawe milele. Jehova Mungu, tupe ufunuo na utupe usikivu, tufungue masikio ya ndani na macho yetu yapate kukuona na kuelewa vyema yale unayotaka kanisa lijue. Asante Jehova, maana wewe ni Mungu na unabaki kuitwa Mungu. Hebu na ukatusaidie Bwana, tukaelewe vyema mapenzi yako El Shaddai, ili tuyatende, tusije tukakuudhi. Kwa utukufu wa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba. Tunampata Sauli akiwa njiani akielekea Dameski. Biblia inasema katika kumuudhi Mungu haikuwa ni mara ya kwanza, maana mstari wa kwanza wa Matendo ya Mitume mlango wa 9, Biblia inasema kwamba akizidi kuliudhi au kulifadhaisha kanisa. Hii ni kumaanisha kwamba alikuwa anafanya, na wakati ilikuwa imefikia kiwango ambacho Mungu amesema imetosha na imetosha, watu walijue, watu wajue kwamba kuna Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka. Watu wajue kwamba hakuna kitakachoweza kuinuka juu ya kanisa na kikapata kufaulu. Watu wajue hakuna vile Mungu aweza kuzuia kutukuka. Mungu ni Mungu na hakuna awezaye kuweka mipaka, kuzuia jina lake lisitukuzwe, heshima yake isipeanwe. Mungu akasikia na Mungu akamuona Sauli akifadhaisha wanafunzi mitume, akienda Dameski, akijizatiti, amepanda farasi, amebebana na kundi lake ambalo aliliamini kwamba hilo litamwezesha injili isihubiriwe. Nataka nikwambie, hakuna awezaye kusimamisha Yesu asitukuzwe. Kama mauti haikuweza kumsimamisha, kama kaburi halikuweza kumzuia, kama kifo hakikuweza kuzuia, hakuna kitakachoweza kuzuia jina la Bwana lisitukuzwe, neno lisiendelee. Biblia inasema Sauli akizidi kuliudhi kanisa, kulifadhaisha kanisa. Oh, haleluya! Naona Mungu akiinuka kulitetea kanisa, Mungu akiinuka kufadhaisha wanaofadhaisha kanisa, Mungu akisimama ili jina lake lisitukanwe. Mungu ni yeye Bwana wa vita, yeye atasimama na adui watatawanyika. Biblia inasema wakati Sauli akiondoka, amefika njiani, anaelekea Dameski kwenda kufadhaisha kanisa ili neno lisihubiriwe, ili Yesu asitukuzwe. Biblia inasema nuru ilishuka kutoka mbinguni.
Nuru hiyo waliiona, hata waliokuwa na Sauli waliiona. Oh my God! La wakasikia sauti ikiuliza, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Wale walisikia sauti, lakini hakuna kile wangeweza kufanya, ila walisimama na kumpata Sauli akiangushwa chini. Wewe ambaye Mungu anakuona kwamba wewe ndiyo chanzo, wewe ndiyo asili, wewe ndiyo kiongozi, wewe ndiyo unayezuia jina la Bwana lisiinuliwe. Wewe ndio Mungu atadili nawe, ili wote walio kinyume, wote walio chini yako, wote wanaoandamana nawe wajue kwamba kweli kuna Mungu aliye zaidi ya yule tunayemwamini, aliye zaidi ya yule tunayemuona. Walisikia sauti, wao hawakuanguka. Biblia inasema sauti waliisikia, nuru wakaona, lakini ahimidiwe Bwana. Sauli alijipata chini na akajua kuna mwenye nguvu kuliko yeye. Wakati anasikia sauti ikimuita na kumuuliza, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Sauli aligeuka na kuuliza, ni nani wewe Bwana? Oh, haleluya! Akajua kumbe kuna yule awezaye kumtoa juu ya farasi na kumshusha chini. Kuna yule ambaye ana nguvu kuliko yeye. Kuna yule ambaye anauweza kuliko yeye, wa kuweza kumtoa pale ambapo ni pake na kumwondoa na kumweka kando na kumshusha chini. Wakati umefika, wakati Kristo analitetea kanisa. Yesu hatakubali kuudhiwa na wale walio kinyume na neno lake. Hatakubali yale ambayo yaweza kupinga injili isiendelee. Yeye hatakubali kuona kwamba kuna vizuizi vya kuzuia kitu chochote kinachohusiana naye. Ni wakati wake amesimama kutetea kanisa, ni wakati wake amesimama kujipigania. Anasema vita ni vyake. Oh, haleluya! Akamwambia Sauli, mbona waniudhi? Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Pale alipomwambia ni mimi Yesu. Oh, haleluya! Sauli alijipata kuona tena haoni, ilibidi ashikwe mikono. Oh, haleluya! Yeye aliyekuwa anaongoza, yeye aliyekuwa anaelekeza, leo anaelekezwa. Yeye aliyekuwa mbele amerudi kuwa nyuma, amekaa akielekezwa, akishikwa na mkono, anapelekwa mahali akakae akingoja. Oribashanda. Biblia inasema kwamba aliambiwa mwanafunzi Anania, praise the living God, ambaye yeye ni mmoja aliyekuwa ametishika na Sauli, akaambiwa katika maono kuna yeye anayeomba, haleluya, na wewe ndiye utakayeenda na umuombe. Praise the living God. Yule aliyekuwa kinyume, ye huyo wewe ndio utaenda na umuombe. Adui yako wewe ndio utakayemsaidia. Yule ambaye alikuwa anakupiga vita, wewe ndio utakayeenda ukamsaidie, amuone Kristo, aone Mungu wako, amjue Mungu wako, ajue nguvu zake na ageuke. Nakumbuka wakati wa Elisha alipokuwa anatafutwa, yeye akamwomba Mungu, akamwambia Mungu, fungua macho ya mtumishi wangu na apate kuona. Na baada ya mtumishi kuona, na Elisha akaomba, wakafungwa macho maadui, akiwaongoza kwenda Samaria. Na walipofika kule wakajipata mikononi mwa adui. Elisha akasema, Msiwaangamize, orabashanda, msiwaangamize, walishe na wanyweshe, maana kinachotakikana ni wamjue kuna Mungu mwenye nguvu, kuna Mungu mwenye uwezo. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Wakawalisha maadui zao, wakawanywesha maadui zao, hawakuwaua wala hawakuwadhuru. Mpendwa, Biblia inasema Anania alitii na akaenda, na alipomwombea Paulo, kuna vile vilivyotoka katika macho yake vipande vipande na vikaanguka, na macho ya Paulo yakapata kufumbuka. Akajijua kwamba hakika kumbe alikuwa anachezea moto, kumbe alikuwa anachezea nyundo, kumbe alikuwa anachezea uhai, kumbe alikuwa anachezea uzima, kumbe alikuwa anachezea mwenye nguvu, kumbe alikuwa anachezea mwenye uwezo, mamlaka yote, iwe awezaye kuua na kuhuisha, awezaye kuharibu na kuregesha, awezaye. Biblia inasema baada ya vipande vipande kuanguka kutoka kwa macho ya Paulo, nini kilichoendelea? Paulo alitazama, na yule yule Paulo aliyekuwa kinyume cha Yesu, aliyekuwa anapinga Yesu, aliyekuwa ananena ubaya juu ya Yesu, yeye akaanza kusema Yesu anaweza, Yesu ni Bwana, atukuzwe ahimidiwe. Wakati umefika wako ambaye umekuwa kinyume na Kristo Yesu aishie, yeye aliye Alfa na Omega, yeye aliye njia, kweli na uzima, yeye ambaye hakuna awezaye kumfikia Baba bila kupitia kwake, yeye aliyesema mimi ndimi, oh haleluya, yeye ndiye, haleluya, ambaye ni njia, ambaye ni kweli, ambaye ni uzima. Yeye ndiye Alfa, yeye tena ndiye Omega. Nataka nikuambie, maisha yako yako mikononi mwake, uzima wako uko mikononi mwake, njia zako zi mbele zake daima. Yeye ndiye aliyekuwako na yeye ndiye yuko. Biblia inasema usipokubali kujinyenyekesha utanyenyekeshwa. Paulo akizidi kuonyesha alikuwa na mazoea, alikuwa anafanya, lakini ilibidi asimamishwe ili ajinyenyekeshe. Mungu haji mara moja kukuonya, haji mara moja kukurudi, anakuja na anakuja na anakuja, mwisho anakuonyesha kwamba kamwe hatashindana na mwanadamu. Maana ilifika wakati akamnyenyekesha Paulo. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Usipojinyenyekesha, Mungu atakunyenyekesha, na Mungu akikunyenyekesha anakunyenyekesha kama vile yeye mwenyewe apendavyo. Ukijinyenyekesha kwa hiari, ukijisalimisha kwa hiari, Mungu ni mwaminifu, yeye atatenda kulingana na aonavyo ni vema. Lakini ukingoja yeye akunyenyekeshe, utapitia mambo yale magumu, yale ambayo yatakufanya ukae kama Paulo. Paulo alikaa, Sauli alikaa siku 3 bila kula na bila kunywa. Kuna kulazimika kufunga pasipo kupenda, penda usipende. Paulo akafunga, akunywa na kula kwa siku 3. Paulo akakaa pasipo kuona, pasipo kutazama siku 3. Nataka nikuambie, heri ujinyenyekeshe na heri ukubali na uenende kulingana na Mungu mwenyewe apendavyo kuliko Mungu akunyenyekeshe.
Biblia inasema usipojinyenyekesha, Mungu ana uweza, Mungu ana nguvu, aweza kukunyenyekesha akakupeleka jangwani, aweza kukunyenyekesha akakuweka mahali pale ambapo utajipata huli wala hunywi, huongei wala huoni, ili uweze kujua kuna Mungu ambaye ni Mungu anayekupenda, Mungu aliye na uwezo na wewe, Mungu aliyekuhuluku, Mungu anayetaka umheshimu na ujinyenyekeshe na ukae kulingana na yeye anavyotaka. Yeye Mungu ni Mungu mwenye wivu. Biblia inasema huwapatiliza wana maovu. Yeye ni Mungu mwenye wivu na huwapatiliza wana maovu. Haijalishi wewe unasema ni Mkristo, lakini kama hukai kama Mkristo, aibu utaipata. Kama hutendi kama mapenzi yake, ugumu utaupitia. Kama huenendi kama vile yeye anavyotaka, atakurudisha mpaka uingie kwa line, maana anauweza, nguvu na mamlaka. Akiona ni ile kazi ndiyo inakufanya, oh my God, ataweka kazi kando ili uweze kukaa na kuliitia jina la Bwana. Ikiwa ni dunia, ana uwezo wa kukutenga na kukuweka panapo nafasi ambayo utabaki ukiita Baba njoo, Yesu njoo, uniponye, uniokoe, unirehemu. Asante kwa Bwana, maana yeye ni wa rehema. Akamwambia Anania, enenda ukamrehemu, kamwekee mkono na hata ajazwe na Roho. Akaenda akarehemiwa, akapata kuona. Sauli akaamka akiwa sio Sauli tena wa kumuudhi Yesu, ila ni Paulo sasa wa kumpendeza. Hakuna aliyefunuliwa, mtume aliyefunuliwa kama mtume Paulo. Hakuna mtume aliyeandika vitabu vingi kama Paulo. Hakuna mtume ambaye alifanya yale Paulo aliyofanya. Kati ya wale wanafunzi na mitume wa Kristo, Paulo alifanya zaidi ya wale wengine. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu alikuwa amemuumba kwa kusudi. Mungu alikuwa na mpango mzuri na yeye. Mungu hajakuumba umfurahishe shetani. Mungu amekuumba kwa kusudi lake. Mungu amekuumba kwa lengo la kumtukuza. Mungu amekuumba kwa lengo la kumwabudu. Yeye anataka aabudiwe, yeye anataka asujudiwe, yeye anataka atukuzwe, na hatimaye utende mapenzi yake, na anatamani ushirika wako wa umilele. Hataki hata mmoja apotee. Oh my. Akajua huyu Saul, yeye atakuwa shahidi wangu, yeye ndiye atakayenishuhudia katika mataifa, yeye ndiye atakayeenda. Hizi nguvu anazozitumia katika ulimwengu, hizo atazitumia kuniinua, hizo atazitumia kunitangaza, hizo atazitumia kunitukuza, hivyo atatumika. Oh, haleluya! Mungu akikunyenyekesha utaumia. Heri kujinyenyekesha. Ni wakati Mungu anaamka kulitetea kanisa lake. Ni wakati Mungu amekusudia kulipigania kanisa lake. Yesu akasema, wanafunzi wangu hawatanyanyaswa mara tena, hawatafikiwa mara tena. Ni wakati Mungu analiinua kanisa na kulipa nafasi na kuliweka katika nafasi. Nataka nikwambie kuna mafuriko yanakuja. Wewe ambaye utasimama kama Sauli kuzuia injili, kuzuia mpango wa Mungu, mafuriko yatakusomba.
Mungu anakuja na neno lake akisema yeye ni Mungu. Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Kuna yale Mungu ameona hayamfurahishi, hayampendezi. Kuna yale Mungu ameona kwa matendo, ameona mienendo, ameona haimfurahishi. Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Mbona unaniudhi? Mbona unaniudhi? Utauliza kama Sauli, je, Bwana we ni nani ninayekuudhi? Ni Yesu unayemuudhi. Baada ya kujinyenyekesha, Mungu atakuinua, Mungu atakurehemu, Mungu atakupanua. Hebu na ukajinyenyekeshe, hebu na ukamtukuze, hebu na ukamwinue, hebu na ukatende mapenzi ya Bwana. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Weka uovu mbali. Mbona unamuudhi? Hebu na tuweke uovu mbali, maana ufalme wa mbinguni ni wetu na Mungu wetu. Mungu ameandaa ni kwa sababu yangu na yako. Baba mwenye huruma, Baba mwenye rehema, Baba ulionaye sirini, wewe unaye rehemu, wewe unayesamehe pale ambapo tumekuudhi, pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, Baba uturehemu, Baba utusamehe, Baba utuponye, Baba utuhuishe mara tena. Baba, tuanze mwanzo mpya na wewe. Okoa Bwana na uponye, rehemu, maana wewe ni wa rehema. Kwa uaminifu na utukufu wa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Mungu akuinue. Weka uovu mbali, usimuudhi Mungu. Weka dhambi mbali. Dhambi ni chukizo mbele za macho ya Mungu. Dhambi zitakuua, uovu utakuangamiza. Mungu ni mtakatifu na watakatifu ndio watamuona Bwana. Mungu aishie milele, akutende mema, akuonekanie. Acha kumuudhi Mungu. Mungu ana wivu, Mungu ana uwezo, nguvu na mamlaka yote. Anaweza kukugeuza kwa shingo yako ngumu na akakuweka panapo nafasi, na ukaanza kuimba wimbo kama Sauli: Baba, nitakutumikia, Baba, nitakusifu, na Baba, nitakuinua wewe unayestahili, unastahili, unayestahili. Amen.